Tumekuwa tukitoa vitu ambavyo vimekuwa vikisaidia jamii. Kwa mfano, tumewapeleka watoto VETA, wamesoma, wamehitimu, na watoto wanapokuwa wanahitimu VETA wamekuwa wakipewa vifaa vya kuanzishia biashara zao. Kwa mfano, kama mtoto amesoma labda ufundi cherehani, alikuwa anapewa cherehani, anapewa majora ya nguo, anapewa na vifaa vingine vitakavyomsaidia katika kuanza shughuli yake ya ushonaji. Kwa maana kwamba hakuna mtoto ambaye alikuwa anahitimu VETA na anaanza kuhangaika aanzeje biashara, aanzaje shughuli. Kwa alikuwa anahitimu na anapewa vifaa. Lakini pia tumetoa bima kwa jamii ya hapa Sumbawanga Manispaa, na tumetoa bima kwa zaidi ya kaya 1669 ambao wamepata bima kaya, sio mnufaika mmoja mmoja, kaya jumla wake. Lakini tumetoa kalenda kwa watoto ambao wanaishi na maambukizi kwa ajili ya kuwasaidia kuwa na ufuasi mzuri wa dawa. Wanaangalia tarehe za kuchukua dawa, kwa hiyo imewasaidia katika hilo.
Ni kwamba kwenye mradi wetu kulikuwa na chansi ya kuwapeleka watoto VETA, lakini kuna baadhi ya wazazi walikuwa hawatupi ushirikiano mzuri, wakiamini kwamba kule watoto wanakopeleka VETA basi wanaenda kujiunga na Ufrimason. Kwa hiyo kwa mfano tulipata mara kwanza tulipata watoto kwenda VETA karibia 40 lakini watoto waliokubali na kupitia wazazi wao walikuwa watoto 10 tu ndio walioenda VETA.
Hakika niseme asante kwa mradi wa Kizazi Kipya, umeweza kunisaidia, nimenufaika kupitia kwa njia ya vikundi. Nimeweza kupata fedha kwenye kikundi, nikanunua tofali na hatimaye nikajenga jengo la vyumba viwili na sebule, lakini bado sijaezeka. Lakini hata hivyo nasema asante kwa sababu nilikuwa sijafikia hiyo hatua.
Nimekuwa msimamizi wa vikundi, nimeweza kupata elimu na kuvielimisha, kuwaelimisha wanavikundi. Wanavikundi walikuwa nyuma, walikuwa hawaelewi maana ya nini kuweka akiba ya hiari na akiba ya lazima, lakini kwa saizi wanaweza kujiwekea akiba ya hiari na ya lazima, na vile vile wameshatambua kwamba nifanye nini ili kufikia malengo. Wamejifunza mambo mengi sana.